Kwa majina naitwa Jonathan Mwanyumba Kitala. Kwenye movie hii nimecheza kama kichaa. Tunaomba sapota zenu, watazamaji ambao mnapenda sanaa. Sisi ni wachanga wa kisanaa, lakini kwa sapota zenu mnaweza mkatuinua na tukafika sehemu tukacheza vizuri kama wale waliotangulia kucheza sanaa. Asanteni, karibuni sana.
Ah, la, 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 la. Oh, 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 oh. Yeah, yeah, oh, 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 wewe, wewe. Mm. Ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, oh, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, oh, oh, ugonjwa wangu, oh. Matusi, vituko, ugomvi, umbea,
Shasta, tangu jana haujarudi nyumbani na kusubiri haujarudi. Nimekuuliza jana ukajibu jeuri, kumbe umeenda kumekuwa kiroboto, narukia huku narukia huku eti.
Kakaangu sikiliza nikwambie. Kakaangu sikiliza nikwambie. Mimi maswala ya kunichunga chunga sitaki. Kwanza nimeshakuwa mtu mzima sasa. Nina maamuzi yangu binafsi. Habari za kuniweka mimi nyumbani nikulelee vile vipanya vyako, nadhani wakati wake umeisha.
Yaani nakuongoza kwenye njia sahihi, watoto wangu huanze kusema ni panya. Umekuwa bungua, umekuwa kirusi kwenye familia eti. Umeanza kuleta utani eh?
Wewe kaka una shida gani lakini eh?
Eti
Kwani unapenda kunidhalilisha mbele ya watu hawa? Una shida gani lakini kaka?
yaani wewe uanze.
oh, ugonjwa wangu, ah, la, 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 ugonjwa wangu, oh, ugonjwa wangu, wangu, ugonjwa wangu, oh, ugonjwa wangu. Ndani kuna matusi, vituko, ugomvi.
Habari yako?
Salama.
Unaendeleaje?
Poa.
Niambie.
Shwari.
Naona vimvua mvua vinanyesha nyesha baridi.
Ah, uhakika ndo msimu wake huu.
Ah, na kweli bwana. Niambie bwana.
Sema hivi, kuna habari niliipata, habari moto moto, nikasema si vema nikuite nipate uhakika, nipate ushahidi. Ni kweli?
Cheusi bwana, uishi maneno. Habari gani hiyo?
Kwa maneno tena, haya sio maneno tena, ili jau.
Niambie tuone nakusikiliza.
Ndugu yangu, kumbe na wewe umo.
Ah, umeanza tena.
Hapo mimi najuaga wewe mtumishi, ila sema da, umetisha mwanangu.
Sasa acha utani wako, nenda kwenye point kabisa.
Pointi, wewe kupigwa na mwanamke, tena mwanamke wa kimataifa kabisa, mtu unayesali, kiongozi sijui kanisani kwenu, sijui mzee wa kanisa, sijui mwenyekiti wa kwaya, is up to wewe.
Lakini watu wa kijiji hiki mnataka nini? Yaani wachungaji wanapita kila sehemu. Sisi watumishi wa Mungu tunapita kila sehemu.
Watumishi.
Lakini hamtaki kuelewa kabisa kuwa Mungu anaweza, yani anaweza yote kabisa. Kwa nini ifike mahali muelewe basi?
Kwani wewe hapo unajua mimi nazungumzia nini? Mimi nazungumzia wewe kupigwa na mwanamke, sizungumzii mambo ya kuokoka hapa.
Hiyo ni habari ya kutuchafua watumishi wa Mungu. Yaani kila nitakayekutana naye ni maneno hayo hayo. Hivi jamani, mnanitakia nini? Mbona mnataka kunichafua sana hapa kijijini?
Acha uongo. Yaani wewe tu sema unaficha aibu, unaficha fedhea nini? Wewe kubali tu. Ila bwana ubadilike. Sio mnajifichia kanisani, mnajikutaga walokole, kumbe na nyinyi wenyewe mnapenda za kwenye sketi. Mna tamaa vile vile.
Sasa kwa hiyo hilo kofi nililozabwa wewe umeona kwamba ni nini chanzo?
Chanzo si ulikuwa unamsaka?
Ulikuwepo?
Ah, kwani lazima niwepo? Lakini si ujumbe nimeupata japokuwa sikuwepo.
Cheusi.
Ah,
Yule mimi mtu nilipokutana naye na nilipomuona tu hivi nikajua huyu mtu sio bure, lazima ana makwazo huko alikotoka. Anaweza akaenda kujiua. Ndio maana nikapita tu njia ya mkato kwamba nitumie njia ile pale ili aweze kunielewa. Nikamwambia bwana mbona kama hauko sawa? Akasema bwana, mimi sema tu, unaona unazunguka sana, sema. Nikasema bwana mimi kwanza tulipokutana hapa, kwa sababu mimi mwanaume na wewe ni mwanamke, ni kama Adam na Hawa. Unaona? Kwa hiyo nikamwambia cha kumshauri kabisa vizuri, nikamwambia bwana, nakuona hauko sawa. Ila hayo matatizo yako ulionayo ni Mungu tu pekee anayaweza. Nikamshauri kwa bwana takiwa uendage kanisani, okoka basi. Kilichonipata ndio sasa ikatokea hivyo bwana.
Ikawaje?
Hata wewe ninachokushauri na kuomba okoka.
Niokoke. We mwenyewe umeokoka, hali yako ndo hiyo. Si bora hata ya kwangu. Hali mbaya, we mwenyewe ndo kama hivyo, maisha una.
Mimi
Utanishauri nini kwa mfano?
Kwa kuwa nina Bwana hapa kila kitu ninacho.
Bwana.
Ila ni wakati tu haujafika.
Wakati gani hapo?
Wakati gani? Wakati wowote ule na saa yoyote ile.
Ukijitazama tu, wakati gani unasubiri?
Ila cha kushauri, okoka.
Huna cha kunishauri. Labda ungekuwa na hela ungenishauri kwamba njia za kupata hela ni hivi. Chochote una, afu nataka kunishauri.
Cheusi.
Bwana yeye katafute hela afu ndo uje unishauri.
Mungu anakupenda.
Ananipenda ndio maana niko hapa. Sasa wewe unataka nini? Chenye unataka ni nini? Kwa mfano.
Sawa, subiri na mimi niongee. Nyie mnachotaka ukiwa mzima hivi. Jumapili kazini. Ijumaa, Jumanne kazini, siku za kwenda ibadani. Ila siku ya mwisho ile ambayo unajiona kwamba yani ndio umefika mwisho, ndio tayari unaanza kuja kwa Chachi Boy, Chachi Boy naumwa.
Ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, oh, oh, ugonjwa wangu, oh. Matusi, vituko, ugomvi, umbea, usaliti, ugonjwa wangu, oh, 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 oh. Oh, la, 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 oh, ugonjwa wangu, ah, la, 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 ugonjwa wangu.
Safi niambie. Bora nimekukuta. Je, safari nilikuwa nakuja kwenu. Yaani shemeji, sasa bwana kuna jambo moja hivi. Samahani, mbona rafiki yangu Eliza
Una habari?
habari
Ah, Elisa mbona ishaolewa? Uelewi kama ameolewa?
ameolewa?
Ana mwenzi sasa hivi.
Ah, sema hivi sio vitu vya masiala hivi.
Kweli, yani nipo serious. Hajakwambia? Pole shemeji. Pole, Mungu atakutia moyo.
Ah, la, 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 la. Oh, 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 oh. Yeah, oh, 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 wewe, wewe. Ugonjwa wangu,
We kaka, mbona unaniangalia sana? Umenifananisha nini?
ugonjwa wangu, oh, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, oh, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, oh, oh, ugonjwa wangu, oh. Matusi, vituko, ugomvi, umbea, usaliti,
Mwashibanda.
ugonjwa wangu,
Ninasikia sasa hivi eti unaikubali ni shangazi.
Ah, wewe bwana chuma kile.
Ni chuma.
Umeliona kwanza?
Una miaka mingapi?
20.
20. Yule ana miaka mingapi kama najua?
Tano hiyo.
33. Sasa unaonaje hiyo? Sio aibu kwa watu?
Amna wewe, sio aibu hilo.
Ni aibu. Jitahidi dogo, yani tafuta mtu wa level yako, tafuta mwanamke wa level yako.
Amna, haliwezekani hilo brother.
Na
Mwenzio pale nimependa sasa.
umependa kwa mshangazi
Umemwona kwanza alivyo yule mtoto?
hivi akibe, unasema mtoto semage mama, na mama amekuzidi umri, amekuzidi umri.
Sio mama yule. Sio mama yule. Umemwona kwanza alivyo?
Hebu niambie.
Mfupi fulani hivi.
Kisa wewe ni mrefu kulingana naye hivi. Na maana hata mama yako unaruhusiwa kutongoza.
Amna, si ndo nakuelekeza na wewe. Hutaki kuelewa. Mfupi fulani hivi. Alafu mnene fulani hivi. Yaani kwanza yule ukimshikilia blaza. Yaani wewe unaweza ukajisahau kabisa yani kwamba uko wapi. Mtoto mkali.
Mungu msaidie. Yaani ninachokushauri kuanzia leo.
Ah, blaza, kile chombo blaza na wewe.
Ninachokushauri.
Ah, hilo haliwezekani.
Sikiliza, mimi ni kaka yako sasa.
Pale nimependa nimekufa mwenzio pale.
Umekufa? Kweli akili zako zimekufa kweli.
Ah, kile chuma sana wewe blaza.
Kama unapenda hata watu wa miaka 33, wewe una miaka 20, ndio unasema umekufa.
Hamna wewe.
Kuna kufa hapo.
Kwani kwenye mapenzi kuna uzee?
Jitahidi dogo kwenye mapenzi.
Kuna uzee?
Nako kuna mipaka yake.
Hamna wewe.
Hivi kitokea una miaka 20, umemzalisha mwanamke wa miaka 33.
Cheki huyu.
Mnaenda kufungua kadi, mnapoenda kufungua kadi itakuwaje?
Hamna wewe, hilo haliwezekani. Wewe. Hamna kadi naenda.
Unaanza kuogopa hata kwenda kufungua kadi. Ndio maana chukua mtu wa level yako.
Hamna. Kwani yule mkubwa na wewe wakati mdogo tu.
Miaka 33 ni mdogo.
Sasa kwani mapenzi yana utoto?
Unafanya cha kuku na jogoo.
Hamna wewe. Hamna, ndio uelewe teknolojia sasa.
Teknolojia ipi?
Mapenzi ya saizi basi.
Hebu na maana unatufundisha sisi ambao unatufundisha sisi ambao hatujakulia huko.
Utoto haupo. Utoto haupo. Hamna. Nye si miaka yenu imeenda nyinyi.
Fundisha. Jitahidi sasa utafakari ninachotaka nikwambie.
Hamna. Hilo.
Sikiliza nikuelekeze.
Hilo haliwezekani.
Sasa sikiliza nikuelekeze dogo. Kumbuka, unaweza kumpa ujauzito mwanamke wa miaka 33.
Hamna.
Hebu sikiliza, sio hamna kwamba miaka 33,
Yule. Alafu yule sio mkubwa la. Sasa tatu mingi na wewe unajuaje?
miaka 10 naye ya kupishana, yule ni mama mdogo yako.
Hamna, pale ndo nimependa sasa.
Sasa mimi ninachotaka nikushauri cha mwisho, jitahidi sana kukwepa mishale ambayo sio mishale ya kweli. Pale hakuna upendo wa kweli, na hata we mwenyewe akili yako hiyo ikachunguzwe kwa yeye.
Hamna. Hamna. Haya basi.
Kwa yeye ishi kweli yani.
Haya haya. Wewe ndo.
Ugonjwa wangu.
Bo.
Niambie.
Ah, mambo.
Poa.
Ah, siku hizi hatusalimiani hivyo. Mambo.
Fresh, niambie.
Safi, ila unafanana na kakako. Ili
Umeanza ila wewe ushi maneno.
Sema nini?
Ehe.
Ah. Unajua mimi
Najua umbea wo kama sio ubu. Una shida gani?
kwani kufanya hivi?
Ah, hebu bwana. Unajua mimi na safari zangu hapa naona kama unanipotezea muda.
Ah. Sasa sikia. Mimi umeona kichwa hiki kilivyo na akili. Kwanza mimi ndo handsome wa hiki kijiji.
Kwa kichwa gani? Ona kilivyo kaa kijogoo. Umekasirika? Usikasirike bwana.
Hapo nisifie vizuri sasa, siseme kama kijogo. Sema handsome wa kijiji.
Wewe sasa kijiji wapi tege una hela.
Kwanza nina hela. Sasa sikia, tuache tu vijana. Mimi nilienda kumwambia blaza yako kuwa nataka nikuoe. Nilikutana naye jana usiku, nikamwambia bwana, nataka kuoa, kumuoa mdogo wako, wala sikuogopa. Kama kawaida mwanaume haitakiwi uwe mwoga. Mwanamke ti mwanamke tena. Samahani penye mwanamke hapa. Mwanaume anatakiwa uwe jasiri.
Hey! Shut up.
Acha kuigiza na wewe. Sasa tatu gani na wewe? Kwani msimwambie mwenye dada akosi shemeji.
Hey! Wewe. Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini sana. Sijui unanielewa? Ndio maana mimi na kakangu hatupatani, kisa ni wewe. Huo upuuzi wako na upumbavu wako unaenda kumwambia kakangu. Ndio maana kaka haishi kunigombeza.
Sasa unayapenda maisha.
Sikiliza nikwambie. Ndio maana kakangu ananiona mimi sina akili.
Kumbe kisa ni wewe. Unaenda kumwambia upumbavu wako kunioa. Hivi wewe jitazame ulivyo, juu mpaka chini. Unaweza ukanioa mimi wewe? Eh? Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho cha wewe kuweza kunioa mimi?
Hapa ni
Tege, jishikilie we kijana. Kama hizo bangi bangi zako, huo upuzi puzi wako kaambia hao wasiojitambua.
nisikilize sasa. Sawa? Lakini mimi sikukosea. Mimi nina moyo wa nyama.
Moyo wa nini? Kama wanyama, hiyo nyama ya kwangu mimi ya kwako.
Kwanza tunaendana. Shepu tuko sawa.
Wewe, hebu kelele. Unaendana na nani? Unaendana naye wewe nani?
Mimi vyote naweza nikakugharamia hivyo ulivyogharamia, nina uwezo, pesa ninazo. Kwa kama shida ni pesa, mimi nitakupatia.
Sio kosa lako. Maana sikiliza.
Mimi nataka niokoe familia yenu.
Sio kosa lako. Maana nikiongea sana nitaonekana na mimi naye kama wewe. Yaani hivyo ulivyo. Pesa ninazo, naweza nikakugharamia chochote unachotaka. Kwa pesa gani uliokuwa nayo wewe?
Ona pamba kali.
Pamba kali wapi umeweka kako kakuvulia hiyo wewe? Kwanza sijajua nani. Kwa kazi gani wewe uliokuwa nayo? Kila kitu ulichovaa hapo cha kakako. Kila kitu. Haya, kwa kazi gani wewe uliokuwa nayo ambayo hiyo kazi inaweza kukusababishia mimi nikakupenda wewe?
Haya. Kwanza mwenyewe nilikuwa kutania tu ka familia kenu kenye choka mbaya kale. Kwani mimi nakutaka?
Kwenda huko.
Hakuna. Kwanza shepu huna, yani mbele mbele, nyuma hamna.
Usiona haya, usiyajua vibaya. Duniani haupo, ahera unatafutwa.
Ah, kwenda zako.
Na kuoa na kuoa, umuoe nani?
Mimi sioi wenye vipini.
Kwa kipi wewe ulichokuwa nacho? Kwenda, kwenda.
Vipini sioi.
Eti sio wenye vipini, haujui matumizi yake.
Sioi nime matumizi gani?
Ungekuwa unajua matumizi ya vipini ungetaka wenye vipini.
Geuka nyuma. Mbona na mimi nyuma nina. Hey.
Nyo, na ole wako nirudie tena. Hii tela nitakuonyeshea show na bahati yako.
Nakwambia siji familia yenu kwanza ina gundu.
Siku nyingine ukiniambia wa upuuzi wako na makofi na kukata. Mbwa wewe.
Vituko, ugomvi, umbea, usaliti, ugonjwa wangu. Oh, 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 oh la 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 la.
Choma tu. Fundi hao si je? Yaani unajua wanaweka machomo chomo ovyo ovyo, baadaye tuje tuumie.
Oh, ugonjwa wangu.
Kaka shamba haka jamani.
Ah,
Yaani kakumbuka mwimbaji mmoja alimba vizuri. Bwana Mwetega anasema maisha ni kutafuta, ni kutafuta sana eh. Ni kweli. Maisha ni kutafuta. Hata kama wakikupiga majungu, atakuwa utafute maisha. Hilo ninalijua.
la, la, ugonjwa wangu. Oh, ugonjwa wangu, wangu, ugonjwa wangu.
Baby.
Nani bebe yako? Koma wewe. Nani bebe yako? Koma wewe. Kutukana kote kule unasema mimi ni bebe yako.
Ah, jamani mpenzi, umekuwa hivyo tena.
Wewe ishia hapo.
Sasa nishia hapa.
Tena kuniambia mimi bebe yako. Ishia hapo hapo.
Ah.
Tena koma.
Bani mpenzi wangu nisamee.
Tena kajifikiria mara mbili wewe. Usiongea, unaongea nini wewe?
Kwa hiyo hata ungekuwa yani ashume niwe vaa kiatu changu, kwa niwe pale kwa usingeongea vile, yani usingeongea vile. Yaani nikuta mwanamke mwingine anakuja kwamba msamaha anaenda kuniwakia mimi tena.
Sio kunizalisha mbele ya watu wewe. Wewe sio mwanamke ni mnyama. Hebu amwisha ngongo zako hizo. Na hizo skrubu zako hizo. Pita.
Na bado kuondoka siondoki. Yaani sivyo ni chochote kile. Na bado nakwambia kuacha sikuachi, siondoki. Kama niliacha mume wangu kulipo vile na lile. Yaani ukitembea labda sijui huyu Debora sijui ataondoka. Baba hilo sahau. Nipo na yeye na kung'ang'ania yani ng'ang'a ng'ang'a. Na nikutania tena yule Eliza yule. Utaniona mimi nani? Sasa hapa niongee kistaarabu, sasa niongee kidharau, utajua size. Nakwambia.
Hii maji hayanaoga. Ngoja mimi naoga.
La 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 la. Oh, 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 oh.
Mimi.
Yeah, oh, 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 wewe, wewe.
Ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu,
Wewe mimi mchoma mkaa.
Ugonjwa wangu,
Leo mimi ning'ang'ania wewe.
Ugonjwa wangu.
Utafyatua tofali hadi ukome, hadi jua utosi hapa. Yaani hapa tota kipaa na bado. Fyatua hizo tofali zako uza. Naomba hela. Umesikia?
Matusi, vituko, ugomvi,
Wewe mwanamke unatafutia nini mimi? Wataka nifanyeje mimi wewe mwanamke wataka nifanyeje mimi?
Usaliti,
Kwa nini unataka kufanya labda kwa mfano wewe?
Ugonjwa.
Wewe nishike na hapo. Ui! Utafyatua tofali, utachoma tofali, sio utachoma mkaa, mimi hayani unipende, usinipende. Baba, ndio usheni hiki ndio chuma cha reli. Umesikia? Yaani hapa sikuachi. Yaani hapa ndio, yaani hapa yaani ndio nishafika. Nishatoa mabebe, yaani nishatoa yangu.
Sikiliza. Nikwambia kitu kimoja. Wewe mwanamke, kama unataka kunifuatilia mgongoni kwangu utaona kwamba namba A iko wapi, namba C iko wapi. Wewe mwanamke nikwambia tena tena mwanamke wewe, mwanamke wewe, fala wewe, koro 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 tena.
Niwe fala, niwe koro, niwe mjinga, si niweje, utajijua wewe babangu wewe. Mimi ndo nishaongea, ndo nishamaliza hivyo. Hapo ushanielewa. Enda na kazi yako. Kiasoma tofali afu tukaela baadaye tule sawa na mwanangu.
Hivi wewe mwanamke, wewe mwanamke wa aina gani wewe? Basi kuelewe wewe, wewe mwanamke wa aina gani wewe?
Kwa nini mimi mwanamke labda? Unanioneje labda? Una mimi mwanaume au mwanamke au wa blue, mweusi, mwekundu?
Sijaona shetani kama mwanamke shetani kama wewe. Ah.
Niwe shetani, niwe nani? Yaani baba
Bwana kazi zangu bwana. Ah, wewe
huko na bado.
Wewe utakubali tafari wewe.
Maisha na hujaona.
Sasa mimi utatafari ni lako nipatia hebu acha mambo yako
Oh la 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 la.
Mwanzo hadi mwisho nikutana na wanawake wengine.
Oh, ugonjwa wangu,
Utanijua mimi nani? Au msafi au mjinga.
Wewe sasa wewe
Umesikia?
ah, la, la, la.
nitakuacha aje yako mdomo wako hapo nikwambia wewe kitu kimoja.
Ugonjwa wangu,
Mdomo wako utakuponza, mdomo wako utakuponza.
oh, ugonjwa wangu, wangu,
Mbona unakosa wanaume wa kuolewa nao? Kila mwanaume anakumwaga kwa sababu ya mdomo unapata sana wewe. Kama kitabu Biblia. Hapa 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 kwamba tena ilidai kuko gawe.
ugonjwa wangu, oh, ugonjwa wangu, ndani kuna matusi, vituko, ugomvi, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, umbea, usaliti, vyote vimo, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, oh, oh.
Hivi nyinyi wadada mkoje? Toka wewe. Kwenda huko. Muone kwa na mbicho wako huko.
Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah.
Nini kinaendelea? Huyu mbona yupo hai mpaka saa hizi?
Ah, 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 ah.
Kumbe ndo maana pesa zangu zinakuwa zinasumbua sumbua.
Ah, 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 ah.
Sasa hapa ngoja niende kwa mtaalamu tena nimuulize, maana sijaelewa elewa hapa.
Ah, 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 ah. Ah, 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 ooh, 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 ah, ah.
Niwezekanaje kaa hai mpaka leo huyu? Ili nikajue nini kinachoendelea. Hichi kitu hakiwezekani wewe.
Ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu,